Mi sidhani kama niko na anything to do here by the way.
Bana. Ude mwata wapima kama watoto hivyo anafikiria.
Sasa nikuulize swali tu, we kwa akili yako, na tuseme tu umewahi shika pesa, hii pesa kwako ukiangalia imetosha 500?
Gidi. Wewe huoni nataka 500?
Inatosha aje? Na ni pesa tu inaonekana.
Hebu mrudishie hizo hela tu atuhesabie.
Si tuhesabie tu, tuhesabu tu tukiwa na wewe.
Sasa mbona nihesabie na mimi mwenyewe mnajua sijui mnataka nihesabu nijione fala ama I don't get you guys.
Oh, sasa sisi ndio mafala tuhesabu tu nini?
So hizi ndio
Ah,
Sisi ndio mafala.
Si mafala
umetumake nini
mimi
tuhesabu.
mafala?
niliwale na before nizilete by the way nilikuwa nimezihesabu. It's not I take time.
Hebu angalia kwa hiyo bagi yako kama umeacha pesa nyingine hapo.
I'm not opening my fucking bag. Mimi I take time by the way to count the 500K.
Vijana, hebu enda uangalie bagi ya bibi yako pale.
Huh.
Najua hii si bibi yangu lakini itabidi nimeangalia.
Ah, lakini uzuri nimesikia akikuita bebe.
Okay, sina pesa ingine.
Nimesikia akikuita bebe.
Unataka confirm? You want to confirm?
Nimesikia akikuita bebe.
You want to confirm?
Hauna pesa ingine, mbona hii pesa haijai?
Jiulize, mbona ijai mimi niliwaletea pesa
Sasa
Sasa mimi
imejaa.
tujiulize, na wewe ndio unapaswa kutuelezea.
najiuliza na wewe ndio ulikuwa umebeba pesa.
Mulipea daktari, mulipewa sijui ni mganga wenu ama ni mchawi wenu ama ndo mnamuita daktari account.
Si wewe ndio umekuwa na hizo do?
So amezifanya zimekuwa less. Mimi nilimletea more money, the exact amount, the 500K.
Okay, ulimletea more money.
Si tulikuwa hapa ama hatukuwa hapa?
Mimi sijui.
So saa hii hata umechanganyikiwa, hata hujui chenye kime happen. Si tulikuwa hapa ukimpea pesa akihesabu nini, hata si yeye mwenye amehesabu,
Oh.
Mr.
PL ndiye amehesabu.
Gidi. Gidi.
Hmm?
Unajua? Huyu ni mtoto wangu.
Wow, mnanipisa.
Sijui mbona ameniita mimi ni mchawi. Kwani kuna mahali mimi nimeenda tukaloga na yeye?
Swali kwa hapo.
Eish.
Eh? Rebecca.
Yeah.
Kuna mahali tumeenda tukaloga na wewe?
Oh jeez. You know, even I don't.
Ama we kwa mafikiri yako wewe unaona kama mimi ni mchawi?
Ah, it's because nimekupea hapa 500K unasema si it's not 500.
Hii hata ukihesabu hii pesa inaweza fika 500K.
It's 50. Who does that? Yeah, kwani mimi ni fala nikitoa kwa nyumba nikikuja hapa?
Sika.
I can't waste your damn time nikuja hapa. Mbona why should I take it?
Nihesabie pesa ikiwa 500K mimi nachukua na usirudishe hapa.
Okay, nitaki pesa na niliwaletea pesa.
Sasa si ufanye tu ni hesabu simple, si tuhesabu hizi pesa tukiwa nayo hapa. Anza tu tuhesabu tu.
Dudes, niliwaletea pesa. Amzitaki. Yo, leave me alone.
Hai. Hiyo pesa bado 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 bado. So ache kutuchanganya.
Mimi najaribu kufikiria hii ni kwani ni mimi ndio nimechanganyikiwa ama ni nini inaendelea hapa?
Look what daktari is doing.
Surely. Hata mtoto mdogo hapa hivi yoyote. Ni kama sisi hatuoni.
Tubeba ufala huyu madam bwana.
Hii hata ni more than ufala. Hii si hata ufala. Hii ni kitu yenye mimi sielewi kabisa, sielewi. Sielewi what is happening.
Hebu kuja muangalie anaenda kufanya nini tafadhali. Simu nini bana, simu mfikie tafadhali.
Nafani?
Sijui.
Tufuate huyu nini tuone. Rada. Rada rada rada.
What are you looking, guys?
Does it?
Nini inaendelea? Unajua hata sielewi.
Unajua hata mimi nimeshangaa tumetoka huko juu kidogo hivi ni kama mambo imeanza kukua.
Nini kinaendelea?
Okay.
Rebecca. Utaripani pesa ya wenyewe ikiwa 500 ama unataka tu bado uendelee kufanya pesa zako zenye unataka.
Rais, tumekuwa magada nao vipi?
Nini tumeanza kuchuna chuna nini bwana?
Unajua sielewi tunafanya nini ama nini.
Kwani umekuwa mbuzi umekuja kuharibu miti za wenyewe ama shida ni gani?
Bwana hii ni hata huwezi elewa nini inaendelea.
Sielewi. Ameamua kuvunja miti.
Daktari, si tafadhali tu tusaidie tu manzee, akuwe sawa. Ndio ambie nini inaendelea hapa.
Daktari sielewi mbona anakuja anachuna.
Umekuwa mbuzi, mama kuharibu miti za wenyewe hapa. Hapa ni kwa wenyewe bana, hapa si kwetu. Naharibu vitu za wenyewe tafadhali.
Mmewahi try kukula hizi vitu, mnajua venye zina taste tamu?
Vitu gani hizo?
Haujui mmea ni tamu, inatoanga some fruit.
Hii kitu ni ya kulwa.
Eh.
Hii kitu hii si mimi naona ni mti.
Hii si mti, inakwanga
Wa?
nikupatia.
Sasa ni try nini kwani mimi ni mbuzi? Mimi ni watu naanza kuongea.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize. Utarudisha hizo pesa ama bado? Hiyo nataka ufanyie kitu mbaya.
45 tena.
Ade?
Ati ametupea 50, ati imebakia 45.
Unajua sasa hatuelewani.
Unajua hata unge nini unaona hata angepeana 100 ibaki 400 ingekuwa kitu inaeleweka. Lakini sasa umepeana 48.
Okay, I'll refund it. I'll refund.
Mm. Umekuwa mpole.
Eh, unakuwa mhambo.
So, hiyo pesa unaitoa saa hii ama unataka tena kufika?
Siku ingine but si sahi.
Daktari, si ufanye hivi. Unajua Rebecca kuna venye hatumuelewi. Mi nafikiria ukimpea siku hiyo pesa inapaswa. Kama ni leo ikuwe leo, kama ni kesho ikuwe kesho. Wewe mwenyewe uamue, umwambie hii pesa anapaswa kurudisha hii siku, ama kama ni leo hivyo. Ama ni venye tu utaamua, sababu unajua sasa tutakuwa tunaanza kushinda kitu yenye hata hakuna. Tunakuja anasema ametupea 500 na ametupea 48 48 nini thousand.
Unajua mimi wakati ametoa hiyo 48,
48,000 shillings.
Eh.
hiyo wakati ametoa 48, nimemwambia siku ya leo isipite kabla hajarudisha hiyo pesa.
Ikuwe tu leo.
Na sijui nini kitu kingine tunaongojea. Mimi
Ikuwe tu leo. Ama Eugene unaonaje ikuwe tu leo, si ndio?
Ikuwe tu leo.
Sababu si pesa ilikuwa iko. So instead ya tushinde tukisumbuana sumbuana, anatupeleka hivi hivi tena anaanza kuongea madharau. Unajua ni heri tu ni tumalize hii ni shughuli. Eugene yeye apate haki yake, aanze kujipanga venye atarudi US. Sababu kila mtu anajua US alikuwa huku. Si ulikuwa umebakisha, ulikuja one month.
One month, yeah.
Sasa hii miezi nini masiku zimeenda.
Ndio mimi nimesema, mimi nimempatia kwa siku ya leo. Kama hakuna hiyo pesa, hakuna kitu kingine tena nipigia simu kuja kuongea na yeye. So mimi nimesema leo hiyo pesa inafaa ipatikane. Arudishie mwenyewe. Ndio mimi. Kama ni kufanya vitu zingine, nifanye vitu zingine.
By the way, me I'm so disappointed. Huyu mwanamke wa Eugene anatufanyisha kazi ambayo si kazi tena. Maana amesema kuna 500,000, tumekuja hapa. Pesa sijui ni 48,000. So, mimi sipo.
Sijui kama daktari anaweza saidia.
Wewe sasa deal with official Gideon, daktari ndio huyo na bwanako hapo. Watakuhandle. For the meantime, ukikuwa injured, usije ukaleta noma.
Rudi hapa.
So elezea Eugene ama daktari pesa utarudisha lini, sababu huku unataka Eugene akuwe na kitu yenye nimesoma na yeye. Ungekuwa na daktari mkiwa wawili, ungempea hiyo pesa alafu ukuje mruke. Kama unatupea macho ya watu karibu nini, director Eugene ako hapo, daktari ako hapo, PL ako hapo, mimi niko hapo, alafu bado unaanza kuruka unasema ilikuwa nini 500. Je, ungepatana naye akiwa peke yake?
Ndio maana uliona huko nikisema lazima nipigie Eugene akuje ndio aweze kutupatia hiyo pesa Eugene akiwa hapa. Ndio maana sikuwa nataka nipatie pesa nikiwa mimi peke yangu. So kitu iko, tusiende mambo ya story mingi wala hivi. Hii pesa kufikia leo, siku ya leo akuwa ameleta hiyo pesa. Watu tuseme kufikia leo, kufika kama kitu sasa ni saa ngapi? Sasa hii inaelekea kwa saa 8. Kufika saa 10 atakuwa amerudisha hiyo pesa. Kila kitu. Akikosa hiyo saa 10, sasa kitu itaenda kumfanyikia asikuje kulia. So mimi nimemaliza. Eugene, pesa yako kufika saa 10 atupigie simu, pesa yake ikuja hapa. Hivyo. Na kama mko na story nyingine mniambie kabla sijaenda.
Kuna kitu nataka kuambia Eugene.
Daktari si Eugene.
Na daktari.
Hiyo pesa yake hiyo 4 maybe inaweza pata, maybe inaweza kosa, maybe inaweza pata, sijui.
Sasa unajua ukianza kusema maybe naweza pata, maybe naweza kosa.
Rebecca, najua sisi hatutaki mambo ya kusema maybe ama unaweza pata ama unaweza kosa.
Ah.
Okay, nitamrudishia babe.
Kufika saa 10 hiyo pesa ikiwa imepatikana. Simple. Hiyo saa 10 mtaniita, mimi nitakuwa hapa, tuangalie hiyo pesa ikirudi. Itakuwa sawa?
Yeye ndiye anapaswa kutuambia.
Yeah.
Sawa.
So aya, niko na swali ya mwisho. Usiporudisha daktari akifanya anything chenye atakufanyia, haina shida.
Okay.
Okay, yeye mwenyewe ndiye amejiongelea, tutaongea hiyo masaa.
Sawa.
Wa, Eugene.
Sawa.
Kuna kitu nataka kuambia mpoa wako ama pia hutaki story yake?
Kwa sahii sasa huyu unajua alipatana na ule jamaa mwingine so.
Unajua hata kama mja notice mimi sina Beka, unajua ni wewe ni kama ni sister yangu, wewe ni kama ndugu yangu.
Director, shika ongea.
Hata wewe mwenyewe unajua hata kama ni mtu wa kwenu alikuwa unaona daktari ameacha vitu zake mingi amekuja hapa, si ndio? Nilimwambia hivyo. Eh? Sijui kama umeona sasa hivi unajielewa. Unafanya vitu zingine zenye haziko. Si ndio? Daktari kama atakasirika, mimi nakwambia ni kama ni siri na kuibia, ni kama mjui. Enda ujaribu kuangalia vitu zenye amefanya. Sawa? Ukifanyia kitu mbaya, usijaribu kulia. Tafadhali. Juu end of the day unaona hii kitu unafanya saa hii ni kitu inaweza kuja kuumiza, na jua hii kitu yenye unafanya saa hii ni kitu yenye tunapost. Eh? Ni kitu yenye hata mtoto wako ataiona. Sawa? Na maybe huyo mtoto huyo ndio atakuwa babake. Sijui kama sawa. Lakini usije ukarepeat. Wewe kama sister. Mimi nakwambia tu for free, free advice. Ndio mimi kuja hapa mbele inakuanga tu rare, inakuanga tu once. Mimi huonanga kila kitu. Nile sina, mimi sina uwezo, lakini kama ningekuwa uwezo yenye naweza kufanyia kitu mbaya, aisee bila Mungu mimi ningekuwa nishakufanyia. But mimi nakuomba tu. Ndio wenyewe. Unajua hiyo do iko, si ati hakuna. Already tuko na evidence, pesa ilifungiwa. Ni ile tu hutaki kurudisha. Na hutaki, unajua shida ni pia sisi like si ati tunataka tukudhulumu. Juu kama tungekuwa nayo nini like ningekurudisha ambia daktari bana fanya kitu huyu demu arudishe. Hapa ndugu yangu hapa ni mpole kabisa. Unaona? Ndugu yangu hapa like si kama watu wengine, mimi nakwambia tu kweli. Kama angekuwa kama ni mimi, ni ile mimi sina uwezo, mimi sijaikuwa jeshi. Na maybe sitaikuwa. Lakini mimi ile tuseme kiburi, hata mimi niko na hii kiburi yenye naona uko nayo ni kidogo sana, ni less. Mimi nakupea tu advice. Rudisha pesa yenyewe. Rudisha pesa yenyewe. Wacha kujifanya gaidi. Gaidi like wizi hizi saidia, unaona? Wizi itakusaidia mahali popote. Rudisha pesa yenyewe. Hakuna haja sasa tuanze kubeg daktari ama tena Eugene atumie pesa ingine ndio pesa yako apate. Hiyo ndio kitu tunajaribu tu kuambia. Daktari ako na uwezo hata saa hata leo hii akitaka hiyo pesa urudishe, utarudisha. Hata saa hii utarudisha.
But sisi ndo tunajaribu kumbeg. Juu saa hii unajua hataki tu nini pesa ingine. Unaona? Yeye anafanya kazi na vitu zake huko. Na akifanya huko kazi lazima majibu itatokea. Wewe si mtu wa kwanza nimeona ukiwa na jamii. Watu wengi sana. Ndugu yangu, unaona bibi yako ako hapa, mwambie pesa yake inafaa irudi. Tumeambiwa ni saa 10 inafaa irudishe leo. Hii kupotea unapotea potea hii itasaidia. Kuwa Dubai, ukuwe India, ukuwe sijui ni wapi, itasaidia. Rudisha tu pesa yenyewe. Kuwa like bonda raha yako ukiwa uko free ama aje. Bonda raha like okay sawa basi mliachana. Kuachana si watu huachana. Nyinyi si wa kwanza tumeona mkiwa mmeachana. Watu wameachana wengi. Beg, mimi nakubeg. Na next sitakuwa nakubeg. Nitakuwa nakucheka. Acha tu nikwambie. Na mimi naye najua kucheka.
Kitamramba vibaya sana.
Mimi najua kucheka kabisa.
Kitamramba vibaya sana.
Next nitakuwa namcheka. So saa hii mimi nakubeg na hii ni mara ya mwisho. Nakwambia. Pesa utarudisha mrudishe. Sitaki daktari react. Na akireact utakuja kunibeg. Hata mimi mwenyewe utakuja kunibeg.
Amepewa mpaka 4. Usisahau. Saa hii ni saa hii ni sijui si, saa hii ni saa 8.
Saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 8. Saa hii ni saa 8. Saa hii ni saa 8.
Ngoja ngoja, sijui kama inaonekana vizuri. Ngoja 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 ngoja. Ah, fungua fungua fungua.
Saa hii ni saa 8. Saa hii ni saa 8 na 36.
Eh.
Guys,
So kikuramba.
wacha tujaribu kuongea na huyu sister yetu hapa. Ndugu yetu hana maneno kabisa. Unajua kama ni wanaume wengine maybe hata yeye pia sasa tungempata maybe kwa are. Mbona hiyo story ya kwa are? Nyinyi ndio watu mnafanywanga vitu kama hizo. Acha tu nikwambie kama bado hujaona hiyo story ya kwa are, basi wewe si binadamu, maybe uonangi news. Lakini sasa hii nawaambia tu hapa. Kama angekuwa ni msee mwingine, maybe angekuwa ashamfanyia kitu kingine mbaya.
Sababu hiyo pesa ni mingi bwana.
Hiyo do ni mob. Mimi mwenyewe hata mimi mwenyewe hizo vitu kama hizo nasisikianga tu kwa TV, sijashika pesa kama hiyo.
Mita 3. Mita 3.
Maybe akikuja hiyo siku atakuja ni hesabu tu ni pia mimi nishike tu hiyo siku basi. Lakini hiyo si kazi yangu. Wadau, mimi naomba tu kwa nini? Kama uko na any advice, uko na anything ya kuongea, make sure una comment hapo chini. Make sure una share hii video. Na sasa mimi naambia tu kweli, huyu demu atakuja ku regret siku moja. Kwa leo mimi sina kitu kingine ya kuongea. Brighton alijam juu anaona ni kama huyu demu anafanya kazi ya ujinga.
Si uongo, anatubeba ufala.
Ni ujinga anatufanyisha. So acha tujaribu kumuongelesha mara ya mwisho kabisa. Na manze kama huja comment manze, make sure una comment hapo chini. Make sure una share video mtu mwingine aweze kupata. Kama ndugu yako kwenye na pia anafanyia mchezo, aache kufanya mchezo kabisa. Mimi nawapenda sana kwa wale wananipenda manze. Acha tumalizie hapa kwa leo manze, make sure mna subscribe, make sure mna share hiyo video. Leo hatuna furaha, lakini acha tujaribu kuongea naye hapa nyuma nyuma kidogo tuone kama ata like sijui inaitwa aje. Sijui vile inaitwa. Manze
Anaweza rudisha roho. Arudishe doo za wenyewe.
sasa video ni manze, oh, malizia tu hiyo video, mimi hata sina kitu ya kuongea, nimeng'ang'ana sana.